Yaani huwezi kusema umepata leo kama mafua ukaanza kupiga chafya ukasema ninao.
Mm.
Hapana. Na zile dalili za awali tunazoambiwa sio mara zote watu wote wanakuwa nazo.
Mm. Mm.
Umeelewa? Mwingine anaweza kaingia hata asipate hiyo mitoki, asipate hata hiyo homa, asipate homa kali.
Mm.
Na mwingine akiingia, vikiingia ndani ya wiki 3 4 ana present zile dalili.
Mm. Mm.
Inategemea na immunity ya mgonjwa. Kwa hiyo mgonjwa kumjua kabisa huyu maambukizi yake ya muda gani, labda tunaowapata umeacha dawa muda gani?
Mm. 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 Mm.
Umeona, yule ndo tutapata jibu sahihi. Tutakwambia niacha dawa miaka 3 iliyopita.
Mm. Kwa hiyo huna uzoefu wa kuniambia mtu mwaka mmoja au miaka miwili hatumii ARV anaweza kuwa na virus kiasi fulani.
Hilo sijaifanyia research.
Mm. Okay. Kwa hiyo nini, yani sijakuelewa nini sasa unataka mimi nielewe au nijibu niweze kufahamu.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize swali.
Karibu.
Umesema kwamba tuende moja kwa moja kwenye viral load. Sawa?
Mm, mm,
Kwenye viral load sasa tunarudi sisi kiARV. Kwenye viral load tukicheki iwe zero isiwe zero, huyu mgonjwa anatakiwa aanze dawa, aendelee na dawa.
mm, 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 mm. Kwa sababu gani sasa endelee na dawa wakati
Sawa, iwe zero iwe Sisi tunaamini wadudu wa HIV kwenye peripheral blood wakishapigwa na dawa vizuri hawakai.
mm, mm, mm. Wanaenda wapi na unawaona kwa kipimo gani?
Wanakaa kwenye mifupa.
Unawaona kwa kipimo kipi?
Tunaona unaweza, yaani tunaamini au tunaweza, sijajua
Mimi si Mswahili au tunazungumza kigeni? Wewe ni Mswahili, Kiswahili rahisi jamani. Kwa mfano nataka kujua malaria, napima malaria, sio naambia kipimo fulani unaenda kucheki.
tunaweza tukafanya uroto, tukacheke uroto kama inawezekana, unabomoa mfupa, unatoa ule uroto wa mifupa, unautoa, unapima, utakuta virus wapo.
Mm-hmm. Aha, na ulishafanya na ulishaona umefanya kwa wangapi?
Licha ya kufanya, kwa sababu tumeona ambao mtu anajikuta yuko zero.
Mm. Mm. Maana ARV kwa mfano tumempa mgonjwa kama unavyosema, virus wale hawatuwaona kwenye mashine ya viral load, si ndio? Wewe unasema wamejificha kwenye uroto, si ndio? Au kwenye ubongo kama ulivyosema Jumaduni, kwenye ubongo si na nini. Sasa mwenzetu umewaona kwa kupasua ubongo ndio tunacheki tunaona, au umeona kwa nini?
Sasa ukisema sasa kwa nini? Kwa sababu
Mi nafikiri nikusaidie kitu kimoja. Ninavyoelewa mimi na nilivyowajibu mimi maprofesa wenu, nikaambia ni lugha za ramli, ni maneno ya kihuni, kwa sababu wazungu wametuletea mashine kwanza hiyo ambayo umesema online ya kupima kama mtu huyu je kashapata maambukizi, kwa maana mistari miwili. Viko vipimo 16. Mimi nakiamini kipimo hichi hapa mbona kitumia hivi vipimo viko 16, kampuni tofauti tofauti.
Hii ni home test kit.
Sawa. Tuna kipimo cha CD4 ambao ndo kipo. Tuna kipimo cha hicho ambacho mnatuambia viral load ndo kipo. Sasa wakasema mashine ile viral load imetengenezwa kama vile mfanyabiashara ili wewe uendelee kila siku kuja. Mimi nina karatasi hapa ambayo mwenyewe karatasi nisionyeshe, lakini kwa kuna kila sababu ya kumuonesha waziri wa afya, sio atajibuje.
Naweza nikakiangalia kwa ndani kikoje?
Kapima, angalia,